Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya kuwepo kwa tetesi nyingi juu ya beki wakati wa Coastal Union ya Tanga Bakari Nondo Mwamnyeto kutakiwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, hatimaye uongozi wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi umeweka wazi juu ya swala hilo. Simba kupitia ofisi ya mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mazingisa inadaiwa kuwa imesema kuwa ni kweli mchezaji huyo inamhitaji na tayari umeshampatia ofa yake ili aweze kujiunga na timu hiyo. Mmoja wa viongozi wa klabu ya Simba kutoka ndani ya ofisi hiyo ya Senzo Mazingisa alisema kuwa uongozi huo upo tayari kutoa kitita cha shilingi milioni 80 ili kumsajili mchezaji huyo. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa shilingi milioni 50 ni kwa ajili ya Mwamnyeto mwenyewe na shilingi milioni 30 ni kwa ajili ya klabu yake ya Coastal Union kama ada ya uhamisho kwa kuwa bado ana mkataba. Ofa hiyo tulimpatia tangu dirisha dogo la usajili, lakini akaikataa kuwa ni kidogo, anataka yeye peke yake achukue shilingi milioni 80 zote. Jambo hilo uongozi haukukubaliana nalo na ukaamua kuliacha kama lilivyo. Kwa hivyo, kama atakubali kuchukua kiasi hicho basi atasajiliwa, kama akikataa basi aende timu nyingine, kilisema chanzo hicho cha habari kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Senzo Mazingisa alipata kunukuliwa akisema kuwa Simba Sports Club haiwezi kushindwa kumsajili mchezaji yoyote wa ndani anayecheza ligi kuu Tanzania bara kama watamhitaji, na vinginevyo basi mchezaji huyo hakuwa katika mipango ya Simba Sports Club. Bakari Nondo Mwamnyeto pia anawaniwa na Dar es Salaam Young Africans, lakini thamani ya mchezaji huyo mwenye mkataba na Coastal Union ya Tanga inaonekana kuwarudisha nyuma Simba na Yanga. Anyway, tusubiri tuone ni timu gani inayomhitaji zaidi ili iweze kumwaga pesa kuvunja mkataba wake na Coastal Union ili iweze kumnyakua beki huyo wa timu ya taifa Taifa Stars. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, tetesi za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.